Naomi Albert Samuel. Naomi. Mzazi wa Nasla Hamidu.
Tayari? Picha. Na ndugu mtazamaji wa The Unique Facts Media, sasa tupo na mtu ambaye tulikuwa tumempata kwa ajili ya sherehe ambayo tulikuwa tumekuja kuifanya hapa shuleni. Na atakwenda kujitambulisha yeye anaitwa nani, lakini pia anajisikiaje kuweza kuhitimu katika siku hii ya leo. Karibu.
Haya, tuongee, unawaambiaje walimu?
Asante. Baada ya kusikia neno kutoka kwa mkufunzi wetu, lakini pia bibi yake anazungumzia nini kuhusiana na mjukuu wake kuweza kuhitimisha masomo yake ya elimu ya msingi. Karibu.
Sasa nawashukuru sana watazamaji na wasikilizaji. Hatimaye safari yetu imeishia hapa ambapo tumewaletea tukio zima, tukiwa tumewaletea pia tukio la sherehe katika Sakuasakua yetu ya leo, tulikuwa kwenye elimu na tumeishia safari yetu Gahima, na huyu ndio mhitimu ambaye tumekuja kwa ajili yake. Sasa tumemaliza tukio zima, tunashukuru kwa kututazama, endelea kuwa pamoja nasi.
Sasa wazazi mkipoa, watoto itakuwaje sasa? Wazazi safi! Safi! Asante. Tunaendelea na burudani. Naomba niwaite watu wa shairi lower class. Niombe mjiandae. Studio, naomba uniletee watu wa shairi lower class.
Naam, ndugu mtazamaji na msikilizaji wa UFM, tunaelekea mwishoni kabisa mwa kipindi chetu baada ya kutazama tukio zima la sherehe ya mhitimu wetu. Naam, namkaribisha sasa mwakilishi kutokea The Natural Golden Vocal aweze kuongea machache, lakini pia aweze kutukaribishia mhitimu wetu katika siku ya leo. Karibu.
Asante sana, asante sana ndugu mtazamaji na msikilizaji, naamini utakuwa umefurahi sana tukio zima tumekuletea likiwa linahusu sherehe ambayo leo tulikuwa na kipengele cha elimu. Tulitazama fungu moja tu la Mithali sura ya 4 fungu la 13 linalohusiana na elimu, na hapa sasa tumefikia mwisho, tunakuletea mhitimu. Mimi nasema tu tumeshampata mhitimu na tumemleta, amerudi nyumbani. Sasa tumemkaribisha, tunaomba aje aongee kidogo tu kwa dakika chache, na baada ya hapo tutakuwa tumefikia mwisho wa kipindi chetu. Asante kwa kuwa pamoja nasi, endelea kuwa pamoja nasi.
Mhitimu, congratulations.
Karibu sana, karibu sana. Na hapa sasa mhitimu wetu ni huyo hapa.
Kwa jina naitwa Laiti, kwa nickname naitwa Diana, Teacher Diana. Na napenda kuongea nanyi kwamba ninamshukuru Mungu kwa kuwa amenifikisha, amenisaidia nimemaliza safari salama, nimemaliza mitihani yangu salama.
Anisaidie ili nishike sana elimu na nisimwache aende zake. Napenda kusoma fungu linalohusu elimu. Fungu hili linatoka Mithali 4 mstari wa 13 linasema, mkamate sana elimu, usimwache aende zake, mshike maana yeye ni uzima wako. Amina.
Amina.
Na napenda Mungu anisaidie niwe nashika sana elimu, nisimwache aende zake.
Amina. Asante sana. Na mpaka hapo tumefikia mwisho wa kipindi chetu cha SakuaSakua na UFM ambacho kilikuwa kinahusu elimu, na tumeenda kuangalia mtoto ambaye amehitimu katika sherehe yake, na tumerudi na amerudi salama kama anavyosema, anamuomba Mungu amsaidie kumkamata sana elimu, maana elimu ni uzima. Asante sana kwa kuwa pamoja nasi, na mpaka hapo nitakuwa sina la ziada, na hatuna la ziada. Kwa pamoja tunasema UFM bila hiana, kiganjani mwako tunakufikia.
Hatuna la ziada. UFM bila hiana, kiganjani mwako tunakufikia.
Mpaka wakati mwingine, bye bye.
Bye bye.